Maagano ni nini? Maagano ni makubaliano yote ya kiroho yaliyoingiwa na pande mbili. Ni makubaliano yote yanayoingiwa na pande mbili. Na lazima kuwe na uwepo wa kiroho wakati ya maagano yanafanyika.
Mm.
Maana yake makubaliano yote ambayo aidha ni mtu ambaye anafanya hayo makubaliano na kiumbe cha kiroho au kitu fulani au mamlaka fulani ya rohoni, au wanafanya watu wawili mbele ya mamlaka ya kiroho. Kwa sababu hata ili ukiingia bungeni utashika Biblia kama wewe ni Mkristo, utasema naapa.
Mm.
Unajaribu kusema unachokifanya kile unaapa mbele unaingia agano mbele ya mamlaka ya kiroho.
Mm.
Kwa ushahidi wa mamlaka ya kiroho unashikilia Biblia au unashikilia Qur'an.
Sawa. Mm. Quran. Mm.
Unasema naapa nitaitumikia nchi yangu.
Mm. Mm.
Wakati huo unasema hivyo, ukumbuke wakati unaiba hela za nchi uliapa mbele ya uwepo.
Mm.
Ndio maana watoto wenu hawaendelei.
Sawa.
Unaiba hela za ofisi, unanisikiliza huko hapa kwenye redio.
Mm.
Serikali imetoa hela za TASAF kwa ajili ya watu wasiojiweza, wenye kaya maskini.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unatumia hela za TASAF, unapeleka kule 70%, 80%, mna 30% mnapiga mfukoni. Ni wizi huo, ni wizi. Na unachokifanya unakula laana. Hauli tu hela, kwa sababu kila hela ina maelekezo.
Sawa.
Unakula laana hapo.
Mm. Sawa.
Sasa maagano haya pastor ni makubaliano, na haya makubaliano lazima kuwepo na uwepo wa kiroho. Kwa nini uwepo wa kiroho? Kwa sababu inawezekana wakati unaingia makubaliano ulikuwa mbele ya wananchi wa Tanzania, mbele ya wabunge wenzako unaapa, lakini sio kila wakati utakuwa na wabunge wenzako.
Mm. Yes. Mm. Ah.
Ndio maana lazima mamlaka ya kiroho iwepo wakati mnaingia hayo maagano.
Mm.
Ndio maana hata ndoa zetu hatufungii mtaani, watu wa Mungu. Tunaenda kanisani kwa sababu kuna uwepo wa kiroho.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba tunafunga mbele za uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna wakati mume atakuwa yuko zake huko au amesafiri ameenda mkoa mwingine, ila ule uwepo wa kiroho hauondokagi.
Mm. Yes. Sawa. Mm. Ah.
Mungu yupo kila mahali.
Sawa.
Maana yake ukivunja hilo agano, Mungu anaona.
Mungu anaona. Sawa.
Shahidi wa kila agano yuko pale, anaona.
Mm.
Anaona jinsi unavyotoka nje ya ndoa.
Mm.
Anaona jinsi unavyotoka nje ya makubaliano uliyoingia ukaapa, nitaitumikia nchi hii kwa nguvu zangu zote, nitaitumikia nchi hii bila kupendelea, nitafanya haki tu.
Sawa. Mm.
Wakati huo unaapa, mtu wa Mungu. Mtu anaapishwa ili akae mahakamani, ndo anaapa hivyo, akiingia. Hey. Ile kuapa sio utaratibu wa kukamilisha ili uingie.
Mm-mm.
Pale ni agano unafanya. Na ukienda kinyume na agano, kuna madhara ya kwenda kinyume na kila agano.
Mm.
Na haya maisha, ukiacha na mbali na kwamba umeokoka, lakini kuna vitu vya kuvunja kama haya maagano ya kifamilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ulipookoka kilichofanywa upya ni roho yako, ila mwili wako ni wa kina Makindi, ni wa Kisukuma, ni ule ule wa Kinyamwezi, ni ule ule wa Kichaga, ni ule ule wa Kimasai.
Mm. Ni roho. Eh, eh. Mm.
Mwili wako ule ule unabakia na alama zile zile walikuchora kwenye mashavu za wa Kimbulu.
Yes.
Mwili wako ni ule ule wa Kihehe.
Mm. Mm.
Mwili wako ni ule ule wa Kimang'ati.
Mm.
Sasa mwili ni wa wazazi wako, ila roho iliyoko ndani yako ni mpya, ndio imefanywa upya.
Sawa. Eh, ni mpya. Sawa.
Lakini maagano yanasafiri na wewe kwa njia ya mwili.
Mm. Ya mwili.
Maana yake baada ya kuokoka, vita ya pili unaianza ni vita ya kuvunja maagano ambayo yanasafiri na wewe kwa njia gani?
Ni ya, yes.
Kwa njia ya mwili wako.
Ya mwili. Okay.
Sasa hii vita hii usipovunja haya mavitu, usipopambana nayo, ukajichomoa kwenye kila laana, ukajichomoa kwenye kila agano, utajikuta haya mambo mawili yanafungulia mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha yako.
Mm. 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 Sawa.
Maana yake adui ataendelea kukuonea, adui ataendelea kukufuatilia, adui ataendelea kukusumbua.
Mm. Sawa. Mm.